Baada ya kupita hapa, ndugu zangu, nikawaomba kura. Wengi wenu mlinipa kura nyingi, mkasema tunakupa kura, nenda ukatutetee. Na ndiyo maana nilipochaguliwa na mkamchagua diwani wa CCM, lakini mkamchagua pia mbunge ambaye moyo wake naye ni mzuri mzuri tu. Nikasema lazima tufanye kazi kwa ajili ya watu hawa. Na ndiyo maana siku ile nilipowatembelea hapa, tukasimama pale tukakaa na ninyi, mkanieleza shida zenu, nikasema ni lazima tujenge. Niliahidi na ahadi yangu iko pale pale kwamba nyumba hizi zitakazokamilika wale wakazi 644 nilisema watakaa miaka mingapi bure? Nilisema watakaa miaka 5 bure. Nilijua mmehangaika zaidi ya miaka 4 mkiwa mnahangaikia hizi nyumba, lakini nilipanga pia huo mwaka mmoja mwingine ni ule mwaka ambao unatumika sasa hivi kujenga, kwa sababu pia hamna nyumba. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaahidi na narudia leo wakati tunaweka jiwe la msingi, nyumba hizi zitakazokamilika ndani ya mwaka huu, wale wakazi 644 watakabidhiwa funguo kila mmoja, na watakaa bure bila kulipa hata senti 5 kwa miaka 5. Inawezekana wengine wakashangaa wakasema nimesahau. Ninasema mtakaa bure kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 mtakapokuwa mnakaa bure, kila mmoja wenu atajenga sasa mikakati ya haya ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, kumilikishwa maeneo yale mtakayokuwa mnataka. Wapo wengine labda watataka baada ya miaka 5 watataka waondoke, kama watakuwepo, pamoja na kwamba nitawashangaa, lakini tutawaruhusu waondoke. Lakini nina uhakika wengi wenu mtataka baada ya hiyo miaka 5 ambayo mtakuwa mnakaa bure, muandae mpewe zile hati zenu na ziwe nyumba zenu katika maisha yenu yote na watoto wenu na wajukuu wenu. Hayo ndiyo malengo yetu. Na kutokana na Magomeni Quarters niliamua kutoa maagizo kwenye maeneo yote yaliyokuwa yanafanana na Magomeni Quarters, Ilala, wapi, yote yawe chini ya miliki ya serikali. Maana yake yawe chini ya miliki yangu, pasitokee mtu mwingine wa kuanza kuyauza maeneo haya. Ilala kule walikuwa wameshaanza mchezo Temeke ya kutaka kummilikisha mchina mmoja eneo lile kwa kisingizio wanaingia uwekezaji. Nimesema wakatafute maeneo mengine, sio maeneo haya. Haiwezekani katika nchi hii ya Tanzania inayoheshimu uhuru wa kila mmoja, awe tajiri awe maskini, tufike mahali kila panapoonekana ni mahali pazuri pa kuishi, mtu masikini tunamwambia aende atoke nje ya mji. Haitawezekana. Matajiri na masikini wote wanahitaji pia kuishi mjini. Hakuna first class, hakuna second class, hakuna third class, wote tuko class moja iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana nimesema majengo tunayajenga hapa hapa, mtaingia ninyi ambao mmeathirika kwa muda mrefu, nyumba wananchi 644, lakini kwa sababu tutajenga majengo mengi, yale mengine nayo yataenda kwa wananchi wengine. Na ndiyo maana majengo hapa hayo yaliyosimama yale yatakwenda mpaka ghorofa 8. Yatajengwa mengine hapa yatakwenda mpaka ghorofa 9. Mengine yatajengwa mbele yatakwenda mpaka ghorofa 12.
Hapa patakuwa na historia yake, lakini patajengwa pia maduka ambayo yatatumika kwa watu wanaotoka kule. Yule mama yangu yule atakuwa anateremka kule, na bahati nzuri wataweka na lifti, hakuna haja ya kutembea kwa ngazi, anakwenda ananunua kitu chake pale, anarudi humo. Kwenye maeneo mengine ambayo tumeyachukua tutafanya hivyo hivyo. Mzee Karume, Mungu amuweke mahali pema peponi, aliweza kule Zanzibar kwenye miaka ya 70. Haiwezekani sisi tunaotawala leo tushindwe kujenga majengo hayo. Kwa hiyo nimeanza na mfano huu wa Magomeni, nitajenga na maeneo mengine. Kule ni Ilala, Temeke, Ilala, Temeke, Iringa, Mwanza, Dodoma, maeneo yote tutaanza kujenga kwa mtindo huu. Siku zote tumekuwa tukijenga nyumba kwa ajili ya wafanyakazi. Sasa tutaanza kujenga nyumba kwa Watanzania. Uwe mfanyakazi, uwe muuza chipsi, uwe nani, una haki pia ya kupata nyumba za mpango huu huu. Kwa hiyo